Ya utovu wa usalama basi tuweze kuimaliza.
Bodi ya kudhibiti na kutoa leseni kwa kampuni za michezo ya kamari imesambaza matenki 60 ya lita 5,000 kwenye kaunti 14 kote nchini. Matenki hayo yanalenga kuyanufaisha makundi mbalimbali ya wanawake, shule na makanisa kwenye kaunti hizo. Mwenyekiti wa bodi hiyo Jane Mwikali akizungumza katika kaunti ya Machakos anasema wameyatambua makundi na shule zinazopaswa kunufaika katika shughuli hiyo. Bodi hiyo pia imesambaza chakula cha msaada kwa familia ambazo ziliathiriwa na mafuriko katika eneo la Mavoko na Athi River.
We are partnering together with the county governments. As you saw in the morning today, I flagged off 60 water tanks for harvesting, that which goes to 14 counties in Kenya. So we've been partnering with counties to make sure that the flood victims and the rain, when it comes, we make use of the rain as well as support the flood victims, because there is what which the government is trying. Our government is doing a very good job, but also the private sector needs to support our stakeholders.
We are initiating one of our CSR campaigns where we give back to the community by giving food aid to the people of Mavoko and also at the river. So this will target the people who have been affected, the victims of floods, and in partnership with the Gaming Board, BCLB, with the chair lady, Jane Makau, we were able to target these families and households which were affected. And today we'll be handing over food. We have different food supplies, cooking oil, to rice, to sugar, and many others.